Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi hii si nyingine, ni simulizi yako pendwa ambayo inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 46 ambayo ni ya mwisho kabisa. Sehemu ya 45 tulipoishia, tulimuona binti huyu wa kuitwa Filomena ambaye alikuwa anaitwa Mama Ndayanze akiwa amepeperushwa na kimbunga moja kwa moja, kikaja kikamtua pale pale kwenye uwanja wao, yaani karibu kabisa na nyumba yao. Baada ya wadogo zake kutoka nje wakakutana na mwili uliolala hapo nje, moja kwa moja walikimbia ndani na kuweza kumwambia mama yao. Na baada ya kumwambia mama yao, tukaona wote wakaamua kwenda kujificha na kulala kabisa, na hatimaye wakaanza kusikia mlango ukiwa unagongwa. Baada ya kusikia mlango ukiwa unagongwa, hakuna hata mmoja ambaye aliyeenda kumfungulia huyo mtu ambaye anayegonga. Lakini baada ya kukaa muda mfupi, simu ya Bi Zanura Kabindi, yaani mama yao, mama yake na Filomena, Sheila pamoja na Beata, ikiwa inaanza kuita. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa karibu sehemu ya 46 ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Twende pamoja. Baada ya kusikia mlango ukiwa unagongwa, hakuna mtu ambaye alienda kuufungua mpaka hapo ambapo simu ya Bi Zanura Kabindi ilipoanza kuita. Baada ya kuita kwa muda, hakuweza kufungua mlango wala kuipokea hiyo simu. Lakini huku simu ilikuwa inaendelea kuita na huku mlango unaendelea kugongwa. Lakini hakuna hata mmoja ambaye alienda kufungua na wala hakutaka kuishika hiyo simu. Lakini baada ya kukaa kwa muda wa dakika 5 nzima, huyo mtu akiendelea kugonga mlango na kupiga simu, ndipo ambapo alipoangalia na kuiona imeandikwa Shemeji Chacha Mwita namba. Hapo ndipo ambapo aliamua moja kwa moja kuipokea simu na hatimaye Bwana Chacha Mwita akaanza kumuuliza kwa nini hajiamini, hataki kufungua mlango, kuna tatizo gani? Hapo ndipo Bi Zanura Kabindi alimwambia kwamba watoto wake wameenda nje na wamemwambia kila kinachotokea huko. Kuna mtu ambaye amelala, anaonekana ana mfanano fulani hivi na mtoto wake ambaye ni Filomena. Ndivyo walivyomwambia. Hapo ndipo ambapo huyu kijana wa kuitwa Chacha Mwita akamwambia Bi Zanura Kabindi, akimsisitizia kwamba huo sio mfanano, bali huyo ndiye mtoto ambaye walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu, ambaye Mzee Baruzuye aliamua kumfanyia vitu kama hivyo vya kumpeleka na hatimaye kuendelea kuishi naye, kwa sababu Kajembe Boy kwamba amempenda, hataki kabisa kumwachilia, anataka waendelee kuwa mke na mume, ingawa Huyu binti wa kuitwa Filomena hakuwa tayari kabisa kuolewa, kutokana na kwamba uchawi wao wakikiuka masharti unaweza ukaruka. Akaamua endelee kukaa naye kistarehe, na hatimaye ndipo ambapo alipopata mtoto wa kike ambaye ni Ndayanze. Lakini hatimaye na yeye amekuja ameungulia kabisa kwenye hicho kimbunga ambacho kilichokuwa kikitoa moto, na hatimaye mambo yakawa magumu kweli kweli. Kwa hiyo amerushwa na kupeperushwa huyu binti wa kuitwa Filomena akiwa hana mtoto wake. Baada ya kuaminishwa jambo kama hilo na walivyosikia akina Beata mama yao akiwa anazungumza na simu, basi moja kwa moja walitoka na kuelekea sebleni, wakaanza kusikia mama yao akizungumzia chumbani, alafu mtu akiwa anaongelea nje kama anamhoji mama yao maswali. Hapo ndipo walipojiaminisha kwenda kufungua. Na baada ya kufungua, kutokana na kwamba Beata yeye alikuwa ameshazoea kumuona askari Chacha akiwa anakuja hapo muda mrefu tu, hapo ndipo ambapo hakuwa na uoga wa aina yeyote. Lakini huyu binti wa kuitwa Sheila alianza kuogopa ogopa na kuanza kurudi nyuma ili amwache dada yake aweze kwenda mbele. Lakini yeye alionyesha kabisa ujasiri na akaenda akafungua mlango, na hatimaye ndipo ambapo alikutana na huyu kijana wa kuitwa Askari Chacha ambaye alikuwa anazungumza na simu. Lakini yule mtu aliyokuwa akizungumza naye anasikia anajibu chumbani, alafu sauti inakuja inatokea kwenye simu. Akagundua kumbe huyu atakuwa anazungumza na mama. Hapo ndipo walipotoka nje. Lakini baada ya kutazama wakaendelea kuona yule mtu aliyekuwa amelala hajalala tena, ameamka, lakini kidogo ni kama afya yake imedhoofika hivi. Lakini hapo ndipo ambapo Beata alipoanza kuulizwa, mdogo wangu haujambo? Na yeye alimsalimia vizuri tu, kwa sababu tayari alikuwa ameona kabisa ana mfanano kabisa wa dada yake, lakini hajawa na uhakika kama huyu atakuwa ni dada yake. Baada ya mambo kama hayo yote kufanyika, moja kwa moja alichukuliwa huyu binti wa kuitwa Filomena, hatimaye akapelekwa kule nyuma ya nyumba na huyu huyu kijana wa kuitwa Askari Chacha Mwita akawa amempeleka huko. Baadaye alimpakapaka tu dawa fulani ambapo moja kwa moja tulirudisha akili yake na akakaa sawa kabisa. Lakini hapo ndipo ambapo alipoanza kukumbuka kwamba mtoto wake yuko wapi. Akiwa hajakaa sawa anataka kulia, ndipo ambapo Askari Chacha alichukua dawa na kumnyunyizia kwenye kichwa, akapuliza, hatimaye akakaa sawa tena. Kile kilio kikakata, akaanza kujiuliza alikuwa anataka kulia kwa sababu gani. Kumbe amemwekea dawa ya kuweza kumsahaulisha kabisa asikumbuke kwamba kuna maeneo alipokuwa na alizaa mtoto. Hapo ndipo ambapo Bwana Wavuti alikuja baada ya kupigiwa simu na Askari Chacha, akaambiwa kwamba tayari Filomena ameshapatikana. Na hapo ndipo ambapo alipokuja. Baada ya kufika hapo, kwa kweli alimshukuru sana Askari Chacha kwa sababu walikuwa hawana namna yoyote ya kuweza kumpata tena Filomena. Sasa kilichofanyika, mwisho wa siku wakaanza kutengeneza sherehe. Ikawepo sherehe kubwa, wakaalikwa watu mbalimbali. Moja kwa moja hiyo sherehe MC alikuwa ni Askari Chacha mwenyewe, MC msaidizi alikuwa ni Askari Roida, ambapo wote ni maaskari waliamua kusimamia hiyo sherehe mpaka ambapo ilipoisha, kutokana na kwamba hawakutaka mtu mwingine aweze kuiendesha. Huenda kuna watu ambao kidogo wana urafiki na mzee Baruzuye wakaja kuingiza mambo mengine ambayo hayakupaswa yaingie. Kwa hiyo kilichofanyika, hawa maaskari wawili waliamua kusimamia hiyo sherehe mpaka ilipoisha, na hatimaye Sheila pamoja na Beata waliendelea kusoma. Baada ya kukaa muda kidogo, huyu binti wa kuitwa Filomena alichukuliwa akapelekwa moja kwa moja, ndiye akaanza kuwa mfanyakazi wa ndani wa huyu Doris ambaye ni mke wa huyu Dr. Rwechungura Muganyizi. Kwa hiyo akaanza kufanya kazi kwa Dr. Rwechungura vizuri kabisa, akiwa anaendelea kulipwa vizuri, kwa sababu nafasi tena ya masomo ilikuwa imekufa. Ingawa alikuwa anajaribu kukumbuka, je, ni wapi alipokwenda na ni lini, kwa nini wenzake wanasoma yeye hasomi? Akijaribu kukumbuka hapati. Yani akili haimletei kwamba ni wapi ambapo ashawahi kwenda. Hatimaye akaacha kabisa masomo, hakumbuki. Bali kilichotokea alianza kukumbuka kwamba hajawahi kusoma hata siku moja. Kwa hiyo wadogo zake hawa ndio ambao wamemfundisha kidogo kusoma. Kwa hiyo hiyo ndio kumbukumbu ambayo aliyokuwa amewekewa kichwani, ambapo Askari Chacha Mwita hakutaka kabisa kumwacha akumbuke yale ya zamani ya kuanzia akiwa na miaka 7 mpaka hapo alipofikia. Ingawa angeanza kukumbuka kwanza kama ndoto, alafu angejikuta amekulia maeneo ambayo sio, ambapo hajapazoea na kukumbuka yule mtoto, maanake angeendelea kuumia. Mpenzi msikilizaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kati ya mtoto na mama siku zote ni vitu ambavyo vipo kama mapacha. Mama mwenye upendo na mtoto wake hapendi kabisa kuona amempoteza mtoto wake. Na kutokana na Askari Chacha alikuwa ameshagundua kwamba huyu binti anapenda sana watoto, na wakati yupo kule kwa mzee Baruzuye, huyu mtoto wa kuitwa Ndayanze alikuwa anapendwa sana na mama yake. Kwa hiyo ndiyo maana kaamua, kutokana na kwamba yeye ni mganga, aliamua kuondoa kabisa hiyo kumbukumbu na kuweka kumbukumbu mpya ambayo tayari hakuwa anawaza kama endapo alishawahi kusoma, hakuwa anawaza kwamba ashawahi kuzaa, wala hakuwa anawaza kwamba kuna watu pengine walishawahi kumfanyia ubaya baba yao na mpaka akafirisika na kuingizwa gerezani kwamba anashika msokoto wa bangi anatembea nao, kumbe ni nyundo, kutokana na kusakana na huyo kijana wa kuitwa Kajembe Boy. Hakuwa na kumbukumbu zozote juu ya hayo mambo. Kuna wakati ambapo alipokuwa kija nyumbani, hasa siku za Jumamosi na Jumapili, akija nyumbani kwao anasikia Beata akiwa anayazungumzia, anaanza kushangaa huyo mdogo wake anazungumza mambo gani ambayo hayapo. Inamaanisha kwamba amechanganyikiwa. Lakini akili nyingine ikawa inamtuma, anasema huenda ishawahi kutokea jambo kama hilo, lakini yeye huenda alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kwa ndugu wengine, au lishawahi kutokea akiwa kwa Doris ambapo anapofanyia kazi. Kumbe ni kweli huku nyuma ishawahi kutokea, lakini kumbukumbu hizo hana. Akijaribu kukumbushwa anabaki tu anawacheka na kuwashangaa Sheila pamoja na Beata. Kumbe ni kweli hayo mambo yalikuwepo. Hatimaye baada ya miaka 4 kufanya kazi hapo, na yeye ndipo ambapo alipopata mchumba, tena aliolewa na Mtoto wa mwinjilisti kabisa, wakafunga na ndoa nzuri kabisa. Kipindi hicho ambapo Beata alikuwa na yeye ameenda katika hiyo hospitali ambapo anafanyia kazi Rwechungura Muganyizi, na yeye ndiye ambaye aliyemfanyia taratibu zote za kupata kazi baada ya kumaliza. Lakini Sheila ndiye ambaye aliyerudi kuwa tena mfanyakazi kwa Doris, kwa sababu alikuwa bado matokeo yake hayajafika kama endapo atakuwa amefaulu vizuri ili aendelee na kidato cha tano. Baada ya kumaliza form 4, basi alienda moja kwa moja kwa rafiki yake na mama yake, yaani kwa mama yake mdogo, ili aanze kufanya kazi pale. Walikuwa wanakutana mara kwa mara na huyu dada yake wa kuitwa Beata, kwa sababu tayari na yeye alikuwa ni daktari. Kwa hiyo akaendelea kufanya kazi hapo, na huku Filomena akiwa anaenda kuwatembelea hapa na pale, na hatimaye ndipo ambapo duka la Bwana Wavuti liliendelea kuvutia na kuwa kubwa. Hatimaye akawa tajiri mkubwa tu. Baada ya miaka mitatu mbele, moja kwa moja aliamua kujenga ghorofa zuri na akamiliki kituo cha redio ambacho kilichokuwa kinasambaza matangazo yake pale katika hicho kijiji cha Nyakibenze. Na moja kwa moja huyu kijana wa kuitwa Kajembe Boy akawa ameishia hapo, na mzee Baruzuye wakawa wamefariki kutokana na kile kimbunga ambacho kilikuja na moto na kuanza kuwachoma, wakawa wamebaki majivu kabisa. Maisha yao yalikuwa yameishia hapo. Kwa hiyo maisha ya huyu Bwana Wavuti yakaendelea kuvutia zaidi, kutoka katika maeneo ya kuuza viatu vya kike, kukopesha viatu, akaja akafungua duka na akakutana na Kajembe Boy, kaanza kumfanyia vitu vya ajabu, mpaka mzee Baruzuye anaingilia na yeye anaanza kufanya mambo ya ajabu, mpaka mwisho wa siku, licha ya kusota kote huko, kupelekwa gerezani kwamba anatembea na misokoto ya bangi mikononi, kumbe ilikuwa ni nyundo, akiwa na msaka mbaya wake ili aweze kumgonga hata na nyundo kidogo, hasira zake zipungue. Lakini sivyo ilivyokuwa, bali ile nyundo ilionekana kama misokoto ya bangi ambayo anatembea nayo. Kwa hiyo hapo kidogo kukawa na mkanganyiko, lakini kutokana na kwamba askari Chacha Mwita alikuja akachunguza akaona ni mtu ambaye anaonewa huyu Bwana Wavuti, moja kwa moja ndipo ambapo aliamua kuungana naye urafiki, na hatimaye akaanza kumsaidia, na hatimaye amemtoa na binti yake wamemchukua, hajasoma, alikuwa anaendelea kusoma, wamemchukua, wameenda wamemkuza. Mwisho wa siku wakaanza kumfanya chombo cha starehe mpaka amezaa mtoto. Hatimaye ameenda amemtoako huko alikompeleka, ingawa hata wao wenyewe mzee Baruzuye pamoja na mjukuu wake Kajembe Boy walifukuzwa katika hicho kijiji na mwenyekiti wa kijiji kutokana na kwamba wao kwanza hawakuhudhuria msiba ambao uliotokea wa mzee Kashero, hawakuhudhuria kabisa, wakati wao ndio visababishi. Ndiyo maana baada ya kuendelea kuona hawa watu wanaendelea kuwasonga watu na kuwatesa, akaamua amfukuze katika kijiji chake, atoke kabisa. Na baada ya kwenda huko, hayo ndiyo yaliyowatokea mpaka mwisho wanakuja wanakufa. Na huu, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa simulizi yetu inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Jifunze mpenzi msikilizaji, hakikisha kwa kila kitu ambacho unachokifanya usije ukakata tamaa. Maisha ni haya haya.
Kuna mtu anaweza kaja kwa nia mbaya na kukusonga vibaya mno, lakini ukijisimamia na kumtegemea Mungu, hata kama angekuwa ni mchawi atakuroga, lakini hauwezi kufa mpaka Mungu atakapopenda yeye mwenyewe. Na kama hajapenda upate mateso ya namna hiyo, mwisho wa siku utapata watakao kutetea na yeye atajiingiza hatiani. Kwa hiyo mchuma janga hula na wakwao. Aliyechuma janga ni nani? Ni Kajembe Boy. Amechuma janga la kuanza kumuibia Bwana Wavuti mali zake na kwenda kuzilimbikizia nyumbani kwao, yaani kwa babu yake ambaye ndo anamlea. Kila wakati akija kuangalia dukani kwake anaona faida haipo. Baada ya kumbana vizuri, hapo sasa mzee Baruzuye ndo akaamua kuingilia kati na kuanza kuanzisha vita ambayo iliyosababisha hayo yote. Kwa hiyo Kajembe Boy amechuma janga, amekula na wakwao, kachomwa yeye pamoja na babu yake. Maisha yao yameishia hapo. Na hawa wengine ambao aliyokuwa akichuma janga kwao, wao wamenawiri na maisha yao yanaendelea. Tusikate tamaa kwa kila kitu ambacho tunachokifanya. Hata kama kuna watu ambao wana wivu juu yetu, tukumbuke kwamba Mungu ndiyo kila kitu, na hiyo wivu anaweza kuiondoa mara moja. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, hii simulizi imeletwa kwenu na mimi Hasdi 02 Baba Sam the King, tukiwa na lengo la kwamba uweze kujifunza katika maisha. Si wote ambao wanaokupenda. Usione mtu anakuchekea ukafikiria kicheko chake ni cha heri. Kuna wengine anakuchekea na kila kitu kimwambia mimi nimefanikisha hiki, anakuambia wow, Mungu asante sana, asante sana kwa kumfanikisha huyu. Kumbe ndani ya moyo wake kana muuma, amekaa vibaya vibaya na kuwazia mabaya. Kwa hiyo tuwe makini na marafiki ambao tunakuwa nao, tuwe makini na watu ambao wanatuonea wivu, na tuendelee kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Tunaweza tukapitia katika magumu sana, lakini mwisho wa siku neema ikatuangukia na tukawa watu wema, watu ambao hawana mateso tena, na tukaendelea kumtukuza Mungu aliye juu na kuendelea kusema jina lake lihimidiwe kutokana na hali hiyo ambayo ameifanya kutufanya sisi tuweze kuendelea kuishi. Ingawa tulikuwa kwenye mateso, lakini Mungu ameamua kuyafunika mateso yetu na hatimaye akatupa maisha mazuri ya kuweza kuishi vizuri kabisa. Mpenzi msikilizaji, naomba ujifunze, usije ukachuma janga ukala na wakwenu. Ni aheri kila eneo unaloenda, nenda ukiwa wewe kama wewe. Usije ukachukua kitu na kupeleka kwa ndugu zako, mwisho wa siku hicho kitu kama ni cha wizi, alafu na ndugu zako wakaingilia, watapata shida. Siku zote mchuma janga hula na wakwao. Kwa hiyo jichunge usije kuchuma janga ukala na wakwenu. Kaa vizuri, kaa na watu vizuri, kwani Kajembe Boy endapo angeendelea kuuza duka vizuri, hakuna tatizo ambalo lingetokea na hatimaye angekuwa na maisha yake mazuri, ingawa Bwana Wavuti alimchukua akiwa anaona kabisa huyu mtu hasomi, amekaakaa tu, hana chochote, kwa hiyo nimsaidie. Sasa yule anayekusaidia unaamua kumfanyia ubaya. Mwisho wa ubaya ni aibu. Kama endapo utakuwa haujasubscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King. Endelea kufuatilia simulizi nyingine ambazo zinaendelea kutoka hapa katika kituo chetu cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ni kuage niseme kwa heri mpaka hapo kwenye simulizi mpya ambayo itakayokuja. Endelea kuzifuatilia simulizi pamoja na makala mbalimbali za kuelimisha jamii.
Nikuage niseme kwa heri mpaka kwenye simulizi ijayo. Mchuma janga hula na wakwao imeishia hapa. Kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.